Hai, Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Ni wakati mwingine Mungu ametupatia tuzungumze kama wana wa Mungu. Na leo ninataka kuzungumza na wewe kuhusiana na changamoto. Watu wengi wanazungumzia changamoto, lakini nataka nikuambie jambo moja. Kuwa na changamoto si tatizo katika maisha, maana unaweza kuwa na changamoto, lakini ni namna gani unatatua changamoto yako kuweza kufikia katika kuboresha hicho unachopitia au kutoka katika hiyo changamoto. Ni vizuri kusolve matatizo yako kwa kupitia neno la Mungu. Ukisolve changamoto yako kwa neno la Mungu, linakuwezesha kuwa na maisha yaliyo na usahihi, maisha yaliyo na amani. Kumbuka, kuwa na changamoto si tatizo, ni namna gani unatatua changamoto yako. Ni vizuri kutatua changamoto yako na neno la Mungu. Anza kuyapa maisha yako uelewa wa neno la Mungu ili utakapokutana na changamoto usipate shida ya maisha. Mungu akubariki sana.